Wajibu wa kuwatunza watoto. Kuwatunza nini? Watoto, kuwasaidia watoto. Kuna watu wanaozesha watoto. Mtoto la saba unamtafutia mme. Kosa kubwa sana hilo. Mwache mtoto asome, mwache mtoto nini? Asome. Mtu anafaulu la saba unamtorosha, unampeleka kwa mme. Mwache mtoto asome, mwache mtoto asome, andaa taifa la kesho. Hawa watoto hawa ni watoto hawa. Mwache wasome, mwache wasome. Sawa jamani? Muwapende watoto hawa, mwajali, ni sherehe yao leo hii. Tuko pamoja? Hakikisha unamnunulia nguo za shule, uniform vizuri, unampatia chakula kizuri, usimpige pige. Mtoto ana haki ya kutokupigwa, mnafahamu? Mtoto ana haki ya kutokupigwa, usimpige pige mtoto. Umesikia jamani? Lakini nanyi mwache viburi. Mwache viburi kudokoa. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watoto wanadokoa mboga nyinyi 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 nyinyi. Yaani mpaka mama akipika nyama anaweka mlinzi pale. Anaweka mlinzi pale kama usidokoe mboga. Watoto wazuri, mtoto mzuri hadokoi mboga. Mtoto mzuri anakuwa mtii. Mtoto mzuri hana shida. Sasa watoto wa siku hizi nyumbani wakipika nyama haondoki. Yuko pale kabisa anakaa jirani. Wakipika wali haondoki. Nyumbani wakipika maharage, wamepika makande, anaenda kucheza huko. Mtoto mbaya huyo. Tumsifu Yesu Kristo. Mtoto mzuri anaamka asubuhi na mapema, anasaidia kazi ndogo ndogo nyumbani, anaenda shuleni, anawahi kulala. Sawa jamani? Tumeelewana pendo? Pendo katika Kristo ni sherehe ya Noeli. Ni sherehe ya Noeli. Noeli ni sherehe ya familia. Mtoto amezaliwa. Mtoto amezaliwa. Basi ndugu yangu, Mungu alituumba sisi tumetofautiana. Kuna watu wengine nyumbani wana kauchumi kidogo, Mungu amewajalia wana kauchumi, wana pesa kidogo, si jamani? Lakini kuna wengine jamani, nyumbani pale tokea zile pale motoni, tokea wapike nyama mwezi wa 9 huko. Tena mbwa aligongwa pale, akachukua, kaenda kuokota mbwa faster faster, akakata kichwa, kakata mkia, akakata miguu, hapo akasema huyu ni mbuzi. Wakala pale wakachoma. Tumsifu Yesu. Nyie hamjui maisha nyinyi. Wewe ufahamu maisha. Kuna watu wana maisha magumu. Yaani kuna mzee mmoja, mimi sitaki sehemu gani. Alikuwa ametoka kunywa. Amelewalewa pale anayumba yumba. Hatua tatu mbele, tano nyuma. Sasa yule mzee ghafla ikapita defender fulani ya polisi. Ikagonga mbwa kuche. Mzee kwanza kashtuka kwanza. Si nyama hii. Akachukua mbwa fast nyumbani kwake. Fika nyumbani kwake akakata kichwa. Tupa. Kakata mkia, tupa. Kakata mguu, miguu. Alafu akasema mama fulani, kuna kambuzi hapa tumechukua huko. Hakuwa na afya sana. Kale kambwa ndio wamekula mdogo mdogo, wamekula kambwa we. Mpaka kameisha jimu mwezi wa 10. Tumsifu Yesu Kristo. Sio kama amependa kula mbwa. Hana hela, hali ngumu. Sasa wewe leo hii wewe umenunua sijui umechinja mbuzi. Umenunua sijui makilo 4 ya nyama. Unashindwa kumkaribisha mtoto wa jirani. Unashindwa kumkaribisha mtoto wa jirani nyumbani. Hapana, sio hivyo. Ni sherehe ya watoto hii. Hakikisha hata kama unaona mtoto wa jirani pale nyumbani kwao hali mbaya, anazengea zengea, mkaribishe aje kula pale. Utapata baraka kwa Mungu. Utapata baraka kwa nani? Kwa Mungu. Leo hii wewe una uchumi mzuri. Leo wewe una uchumi mzuri. Hii hali tuone ni hali ya muda tu. Kesho utakufa. Kesho utakufa. Utaenda huko wapi huko sijui unakufa. Siku hizi watu wanatekwa siku hizi, watakuteka. Utaacha mke na watoto. Haya, mke wako anaweza kuwa na hali ngumu pia. Ndugu zangu, ndugu zangu, ndugu zangu. Neno la muhimu sana. Saidianeni. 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 Huyu hana chakula, msaidie. Mtoto wako wewe ana sketi za shule 4. Mtoto wa jirani hana kasketi ka shule. Ameshona vitu vilaka kilaka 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 vinaulizana. Mwenzangu umekuja lini? Mimi nimekuja juzi. Ah, mimi nina muda kidogo. Hivi useme uchukue sketi ya mtoto wako mwenye sketi 4, umpatie huyo ambaye viaka vinaulizana. Viaka naanza mimi mzoefu kwenye sketi hii. Wewe wa juzi juzi.
Hapana, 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 hapana. Usikubali kuona machoni pako anapita mtu anateseka. Hapana, usifanye hivyo. Tumsifu Yesu Kristo. Usikubali kuona mtu anateseka machoni pako. Hakikisha unamsaidia. Neno la mwisho ndio hili.